Tatu mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union kule Arusha, na Simba amekiwa amekifikisha alama 54 hivi sasa. Wakili Msomi, maneno yamekuwa mengi sana kwa Steve Desse Mukwala, hat-trick yake ya kwanza hivi sasa na pia ni hat-trick ya kwanza kwa Simba. Maneno yamekuwa mengi kwamba ni salamu kuelekea Machi 8 katika dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Lupaso. Kwa namna yako kwanza tuanze na Steve Desse Mukwala. Hat-trick leo kambani, magoli matatu.
Hilo linaitwa striker refu kupita goli, si ndio ile? Nafikiri mmeanza kuona shughuli yake. Kila striker aliyeko Simba ni mzuri, ila tu ni swala la muda, ni subira kwa mashabiki, kuwaunga mkono wachezaji. Kila mchezaji aliyeko Simba ni mchezaji bora sana. Kwa hiyo kwa Desse sio kitu cha ajabu. Kwa Desse sio mara yake ya kwanza. Desse tumemtoa Ghana kwenye klabu kubwa kabisa. Na wakati tunamtoa Ghana alikuwa na goli 14 kwenye ligi. Sijui unanipata eh? Kwa hatukumleta Simba kwa kubahatisha. Viongozi walifanya kazi yao, scout ilifanya kazi yake kwa kuamini kwamba huyu ni mfungaji atakayekuja kutusaidia wana Simba. Nadhani kazi mmeiona. Goli 3, pointi 3, Desse anafikisha goli 8.
Of course.
Hii ni hatua kubwa sana kwa hayo tena ndio usiongee.
Goli 8 bila penalty kwa upande.
Bila penalty, bila ya magoli ya kiundugu undugu.
Kuna magoli ya kiundugu.
Yapo mengi sana.
Kwa upande gani?
Yapo mengi sana. Unajua siku moja nilitoa homework. Kamwangalie Ateba au kamwangalie Desse. Hana goli 5 kwenye mechi moja. Kuna striker zingine za timu zingine. Akilala akiamka kuna mechi na kuna mechi anaandaliwa magoli.
Unazungumzia maseka wapi hao?
Wapo, kawatafute. Yaani mtu striker ana goli 10 lakini kafunga kwenye mechi 2 au 3. Hao wapo. Lakini ukimwangalia Desse hat-trick ya kwanza lakini ana goli 8. Kwa hiyo kuna mechi zaidi ya 5 huko kascore goli moja moja. Sijui unanielewa?
Ni wazi kwamba Desse anatoa namna ambavyo kwa washambuliaji wengine ligi kuu soka Tanzania bara. Anatoka benchini, mwalimu anamwamini, mechi kubwa kama Coastal Union anaenda kupiga hat-trick. Ni wazi pia anampa maswali Fadlu Davids kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo.
Ampi maswali Fadlu Davids, anampa maswali Mbida Ateba. Desse anampa maswali Ateba. Mimi nakosaga hapa. Huyu anafungaje? Tunahitaji muda mwingine mashabiki wa Simba. Unajua Simba ni klabu kubwa eh? Unajua tupo kwenye mashindano makubwa, ni sisi peke yetu Tanzania. Ushaelewa? Kwa hiyo vuta picha kama nafasi zilizotengenezwa leo kwa ugumu wa mechi ya Coast. Desse ndio nafasi zile labda tunazitengeneza na Almasi, anakula ngoma tatu kama zile. Je, Simba hajaenda nusu finali? Atakuwa ameshaenda, sababu hakuna namna Almasi kama tutampasua tatu. Yaani nafasi zimetengenezwa. Tunaenda nusu finali. Na sio nusu finali tu, atakaye kuja yote na aje, tutampokea na tutapiga. Sisi tunachohitaji ni kombe.
Ni wazi kama mwalimu anahitaji kutumia nafasi vizuri, lazima aanze na Steve Desse Mukwala. Vipi kuhusiana na Leonel Ateba?
Kwanza sio kweli. Hata huyo Leonel Ateba mwenyewe unamzungumzia, Mbida ana goli nyingi tu kwenye ligi. Kwa hiyo ukisema kwamba ili nafasi za Simba zitumiwe vizuri lazima aanze Desse Mukwala, hapo utakuwa tu unanichonganisha. Desse Mukwala akianza sawa, Mbida akianza sawa, kwa sababu wao wote wana score goli za kutosha. Kwa Mbida sasa hizi ana goli 9 nafikiri. Sasa unamkataje huyu mtu? Kama Desse ana goli 8, Mbida ana goli 9. Hawa ma striker wawili wana goli 17. Umeelewa? Sasa kuna ubaya gani hapa? Msimu wao wa kwanza kwenye ligi. Yaani wakati unasema hivyo, lakini jua hawa ambao wanakimbizana nao wana misimu mitano wengine kwenye ligi hii. Yaani kwa mfano tu nikutajie kabisa kwa jina. Ukimtaja Dube anazeekea Tanzania.
Umeamua mweke hadharani.
Umeelewa? Kwa hiyo hana kitu kigeni anakifanya Dube. Ashafunga sana Azam, ashafunga magoli 10 na ana misimu sijui 6 Azam, amekuja Yanga huko ana misimu kibao. Lakini ukimtaja Mbida Ateba msimu wake wa kwanza. Ukimtaja Desse Mukwala msimu wake wa kwanza. Ukimtaja Charles Ahoua msimu wake wa kwanza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wanahitaji kupata uzoefu kwenye ligi yetu ya Tanzania. Wakikaa vizuri, hawa watu maji wataita mma.
Watu maji wataita mma.
Yeah.
Kituo ambacho kinafuata ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Umekuwa mteja kwa mara 4 mfululizo dhidi ya Young Africans. Ni wazi unaenda kucheza mara 5 dhidi ya Young Africans. Ni ile siku ya kufuta uteja kwa wananchi Young Africans, ama Young Africans bado ataendelea kukuonea? Wakili Msomi.
Kwani Simba na Yanga wamekutana mara 4 tu?
Tunazungumzia mara 4 mfululizo umekuwa mteja wa Young Africans.
Nimekuwa mteja vipi sasa? Weka kauli vizuri. Mimi nishamfunga mara 6 mfululizo. Kwa hiyo yeye bado hajalipa. Mimi Simba Simba ishamfunga Yanga mara 6 mfululizo. Sio hii mara 4 mfululizo unahesabu wewe. Sasa mimi na yeye mteja nani? Tafuta records. Yanga ashachezea mara 6 mfululizo dhidi ya Simba. Sijui unanielewa?
Of course.
Kwa hiyo kama yeye amefunga mara 4 mfululizo, kama mnavyozihadisia hizi goli 5 hizi. Si 5-1?
Of course.
Mbona mzungumzii 5 bila? Ina maana 2012 wewe ulikuwa hujajielewa bado? Kama yeye kanifunga 5-1, hajalipa kisasi, mimi nishamfunga 5 bila majibu. 5 bila. Sijui unanielewa?
Of course.
Lakini achana na 5 bila, kuna 6 bila. Mpaka leo rekodi inaonyesha Kibadeni hakuna wa kumzidi kwenye dabi. Kibadeni ndo amechukua mpira amewekwa kwa pani, ameenda nao nyumbani kwake kwenye dabi tangu dabi ziumbwe za Simba na Yanga. Kibadeni peke yake ndo ameondoka na mpira. Mbona hii hamuisemi? Mnazungumza tu mara 4, mnazungumza sijui 5. Hizi 5 kuna 6, alafu kuna 5 bila. Hiyo tunamstafisha mpira Shadrack Msajigwa. Hajarudi tena uwanjani. Ameususa mpira mazima. Amesema Emmanuel Okwi ameniletea dharau, amenifanya nitambae kama ng'ombe.
Kwa nini hizi 5 watu wanazizungumzia sana? Kwa nini wasizungumzie hizo? Kwa Wakili Msomi.
Watoto wa 2000 hao. Watoto wa 2000. Unajua mtoto wa 2000, 2012 ana miaka 12 eh?
Of course, miaka 10 10.
Si ndio eh? Kwa hiyo kama unampata ana miaka 12, maana yake hana uelewa wa kuzungumzia kitu vizuri. Umeelewa? Sasa hivi alipokutana na hizi 5 ndo anaona kwamba 5. Sema 5, sema 5-1, lakini wakati huo kuna 5 bila. Simba amemfunga Yanga 5 bila.
Wakili, ni wazi ushindi wa leo ni salamu kwa mpinzani wenu Young Africans.
Tulikuwa tunafanya warm up. Tulikuwa tunafanya warm up kuelekea tarehe 8 na mechi ya tarehe 8 baada ya leo ni tarehe 1. Maana yake tuna siku 6 mbele.
Siku chache zimebaki.
Sijui unanielewa eh? Ya 7 tunaamkia kwenye dabi. Na uzuri wa ile dabi hakuna namna, itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na uzuri wa mwezi wa Ramadhani, mashetani na majini yote yamepumzika.
Unamaanisha nini wakili Msomi?
Watu hawatopita chooni, watu hawatopita vichochoro sijui bafuni, watu hawatoruka ukuta, kwa sababu wakiruka ukuta, wakipita chooni ni dhambi za moja kwa moja. Je, watakuwa kina Sheikh Aucho watakuwa tayari kubeba haya madhambi huku wakiwa wamefunga?
Kuna watu wanapita milango isiyo stahili.
Wakina Aucho, wakina Baka, wakina Mwamnyeto, wote hao wanapitaga chooni. Sasa hii inaenda kwa dabi, inaenda kwenye mwezi mtukufu. Sawa? Je, watakubali kuharibu saumu zao? Lakini pia kuna ule mganga wao mwenye kibaragashia, yule anaonekana ana swali. Sasa kama atakubali naye swala yake aipindishe kwa sababu tu ya matokeo ya uto. Lakini je, TFF pia hawaliangalii ili hawaliogopi? Lakini vipi refa kwa mfano akisimama Arajiga? Akisimama, je, hatokuwa na hofu ya kusema hii penalti lakini wanyime Simba?